Okay, karibu Kipato Digital TZ. Leo tunaangalia ishara 5 za utapeli mtandaoni ambazo kila mmoja anapaswa kuzifahamu ili kuhakikisha hauibiwi mtandaoni. Hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho kwa sababu ishara hizi zinaweza kukuokoa wewe ama mtu wako wa karibu. Okay, ishara ya kwanza ni ahadi za faida kubwa kwa haraka. Matapeli wengi kwa kawaida wanaahidi pesa nyingi ndani ya siku chache bila juhudi yoyote. Ukweli ni kwamba hakuna njia ya haraka ya kupata utajiri. Hivyo ukiona ishara hii, fursa yoyote inakutaka inakuonyesha. Ishara ya pili, malipo ya awali. Matapeli wengi wanakwambia utoe ada ya usajili, gharama za kufungua akaunti au hata gharama za mafunzo. Usikubali kulipia pesa bila kuwa na uhakika wa faida halali. Hiyo ni ishara mojawapo ya kutapeliwa mtandaoni. Ishara ya tatu, mfumo wa pyramid. Kwa kawaida matapeli wanasisitiza zaidi kuleta watu wapya, kuwaunganisha kwenye mfumo au fursa badala ya kuuza bidhaa halali. Hiyo ni mipango ya kitapeli kwa mfumo wa pyramid. Hakuna pesa halisi zinazozalishwa. Ishara ya nne ni shinikizo la haraka. Matapeli wengi watakutaka uharakishe kuchukua maamuzi wakidai kuwa kuna nafasi chache au kuna ofa ya muda mfupi ambayo inahitaji watu wachache. Hii ni mbinu mojawapo ya kutapeli, kufanya usifikirie kwa kina ili uchukue maamuzi na mwisho wa siku utapeliwe. Ishara ya tano, tovuti bandia. Kampuni nyingi za kitapeli hutumia tovuti zenye majina yanayofanana na zile halali. Angalia kiungo cha URL kwa makini na hakikisha unathibitisha chanzo cha taarifa. Usikurupuke kufanya maamuzi kwa kuangalia jina la kampuni husika. Hiyo inaweza ikawa inafanana na jina la kampuni halali, lakini hiyo ikawa ya kitapeli. Utapeli wa mtandaoni umeongezeka sana, lakini ukijua ishara hizi unaweza kujilinda na kuokoa pesa zako. Tusaidiane kwa kushiriki video hii ili watu wengi zaidi wapate elimu hii muhimu. Usiache kubonyeza kitufe cha subscribe kwa maudhui zaidi ya kutengeneza pesa kwa njia halali. Tukutane post ijayo. Mwana Digital.